Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaka Sangalali. Nina zaidi ya miaka miwili nilikuwa nimeparalyze miguu. Nimepona kupitia maombi ya kufuatiliza kwa njia ya redio. Pia nilikuwa na tatizo la chembe cha moyo toka mwaka 1994. Nilikuwa na tatizo la mang'ondi toka 2006. Nilikuwa na tatizo la kukojoa mfululizo.
Sikiliza, sikiliza.
Sasa ndio
Alikuwa ameparalyze. Ana chemba cha moyo. Anakojoa sana. Kupitia nini?
kupitia maombi ya kufuatiliza kwenye redio, ndio nimepona kabisa.
Kufuatiliza kwenye redio.
Sasa hivi niko safi.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mtu wa hapa hapa Kahama,
Sehemu gani?
Mhongolo Mashariki.
Mhongolo Mashariki. Hajawahi kukanyaga hapa, ni kweli? Au ndio mara yako ya kwanza?
Nimeshakanyaga muda mrefu. Shuhuda yangu nimesikika kule redioni, Isaka Sangalali, kama wale waliofuatilia.
Amina. Huyu ndio Isaka Sangalali.
Baba Mungu akubariki sana.
Amina.
Na wamama wa Mhongolo Mashariki wamenigaragaza mpaka kikaeleweka.
Wamama Mhongolo walimgaragaza, walimpiga fire. Nyie wamama nyie hatari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Violet Ramazani. Namshukuru Mungu mimi na familia yangu kwa mwaka 2021, 2022 tumekuwa wazima wote, hivyo namshukuru Mungu sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kamati ya maendeleo. Sijawahi kujuta wala kupungukiwa, namshukuru Mungu sana.
Amina. Na huo msuko gani? Njoo mama, njoo. Hebu kaa kwanza pembeni atuambie huyo msusi. Njoo hapa. Huo msuko unaitwaje? Minyoo au majongoo?
Hapana,
Unaitwaje? Tambi.
msuko unaitwa rasi style ya uzi, ya kutumia uzi, sio rasta.
Lifestyle. Rasi.
Rasi style
Mara safari.
Ni msuko wa kutoka Maarifa Saluni.
Haya jamani. Wacha kabisa hii. Utafikiri nywele zake aise.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Raheli Tutu nimetokea milango tatu.
Raheli Dutu anatokea milango tatu.
Sasa nimesikia maombi, nilikuwa naumwa na mchango tumboni.
Alikuwa na mchango tumboni.
Sasa kwa mwili wote nilikuwa kanatembea wote, naumia paa kwa mguu.
Alikuwa na michango inatembea mwili wote na miguu inauma.
Na sasa hivi nikasikia maombi, na usiku nimekuwa nimelala vibaya sana.
Alikuwa amelala vibaya akasikiliza maombi.
Nimebanwa sana kwenye kitanda. Baba, nasikia haya maombi leo, nalala vizuri.
Wewe umetoka kwa Gwamie wewe. We toka hapa.
Naomba vizuri kwa jina la Yesu. Baba, asante Baba.
Amina mama.
No, naomba nirekebishe. Anasema kwamba alikuwa anasumbuliwa magonjwa ambayo yamekuwa ni mchango unatembea kuanzia kichwani, yani mwili wote mpaka kwenye miguu, unasababisha miguu inauma sana. Lakini kupitia maombi ya leo, alikuwa amelala vibaya, amebanwa mno, lakini kwa kupitia maombi ya Baba usiku ameweza kuamka vizuri, amefunguliwa katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Mary Paulo, nitokea Majengo Kati. Napenda kumshukuru Mungu. Mwaka jana mwezi wa 8 nilianza kuumwa uchungu, nikashinda nao. Ilipofika saa 9 usiku hiyo tarehe 17 hiyo, nikazidiwa miguu ikawa inatetemeka, nguvu zikaniishia, na ndani niko peke yangu mimi na mume wangu na mtoto wangu mdogo. Nikampigia mama simu, akaniambia wewe uko tayari, nenda hospitali tu tayari kujifungua.
Nikamwamsha bodaboda akaja akanibeba akanipeleka hospitali. Hivyo nipeleka hospitali, kufika kule yani hivi nilikuwa tumbo inapanda juu, alafu nasikia maumivu makali. Njia ya kusukuma, yani nahisi hivyo kuja kunipima ikawa njia iko wazi. Akasema mbona naona kama vile kichwa chapa kimechungulia, lakini pushi. Akaniambia hivyo kusukuma na sukuma, lakini mtoto kama vile anapanda juu. Akaniambia basi lala ubavu pumzike. Nikalala ubavu, yani kila saa nitakayokuwa nalala, yani bado tu yani situlii. Kwa baadaye yani usiku uchungu yani nilikesha nao mpaka asubuhi. Ilivyofika asubuhi, yule mama jirani yangu alikuwa anaitwa Mama Angel alikuwa amenisindikiza. Yule mama mfanya usafi mle, nikamwambia hivyo nitie, kuna mama hapa anaitwa Mama Angel, mwambie aje. Alivyokuja kumwambia chukua kitenge changu hicho hapo kimoja chapo uchukue, umpelekee mtu wa Mungu zoni akakiombee, afu niletee uni. Maana hapa naona hali sio nzuri kwa kweli, maana muda wa kujifungua umeshafika na njia naona ziko wazi, lakini kuna kitu kama vile kinanizuia kupusha, kama vile kuna mtoto tumboni anamshikilia, anamvuta, anampandisha juu. Yanapo nimeshachoka, yani hata nguvu ya kusema kama nishuke pale kitandani kushuka pale chini sina huo uwezo kwa kweli. Kwa hiyo dada akachukua kitenge akakipeleka hivyo kipeleka, yeye hakwenda. Akaenda nyumbani akampatia mume wangu, akaenda kukipeleka kwa mtu wa Mungu zoni. Alivyoenda kukiombea kile kitenge, yule mama akaja akaniletea. Alivyoniletea nilivyojifunika, aisee dakika 5 ni nyingi sana watu wa Mungu. Nikapata nguvu hapo hapo ya kusukuma. Nikasukuma na mtoto akatoka. Chupa ilikuwa haijavunjika. Yaani mtoto alitoka na chupa kichwani nikajitwisha. Nilijifungua tarehe 18 Jumatano. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na baada ya kujifungua mtoto siku tatu ile ya 4, mtoto akaanza kutoka maupele madogo madogo mengi kama vile usaa. Sikuchoka kwenda kwa mtu wa Mungu zoni Ezekiel. Nikawa naenda na baada ya mtoto hajatoka nje, najimfunika manguo naenda hivyo hivyo, anamuombea. Alivyomwombea yale maupele, namshukuru Mungu, yalikauka, hata sijui yalitokea, yani alifutikaje, hata makovu yakafutika, hayakuonekana hata moja mpaka leo mtoto wangu huyu hapa. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Elizabeth John, naishi Nyakato, zoni ya Israeli. Nimekuja kutoa shukrani. Namshukuru Mungu kufika mpaka miaka hii ya Mungu amenilinda na miaka 77, lakini Mungu ananilinda, nalima, nafanya kazi zote. Mungu amenisaidia. Nimekuja kutoa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Jessica Paulo. Nilikuwa na changamoto katika ndoa yangu. Mwezi wa 12 nilienda kulima nyumbani. Nilipofika nyumbani, mume wangu akanitumia SMS ya talaka, anasema sasa hivi mwisho na mwanzo. Lakini kipindi cha mama nilikuwa nikisikiliza sana, kilikuwa kinanifungua sana. Nikasema siwezi kuachika kizembe kizembe, bora niende. Mama akanipa nauli ya kuja, nikaja kwa nilipofika stand nikampigia, akasema mimi siji huko. Lakini nizidi kumuomba Mungu. Mwishoni nimuona akaja na pikipiki akasema twende sasa ukachukue nguo zako uondoke. Na kweli nilienda. Nilipofika nikamwambia nipe sasa begi langu niende nyumbani. Pale nilikuwa naomba, yani nilikuwa na maombi namuomba Mungu, Mungu, yani wewe ndio kila kitu, huwezi ukaniacha. Lakini Mungu kweli anipigania. Mwisho akaanza tena kubembeza, akaanza kunibembeza, acha tu tulee mtoto sijui nini. Baadaye nikakaa kweli. Sasa nilipokaa, changamoto sasa zikawa changamoto, shida juu ya shida. Mwisho yani nikachoka, yani bora niachike tu. Yani nikisikiza tena kipindi cha mama bora nitulie tu, natulia hivyo hivyo. Lakini ifikia kipindi mtoto kaugua, mwanaume kaugua, afu hela ndani hamna. Mimi mwenyewe nikaugua, nikawa namlilia Mungu, yani Mungu kama kweli upo, kwa nini mateso haya nipate? Nilikuwa nikiomba Mungu sana, lakini mwisho Mungu alinijibu. Mwalimu mwenyewe tena akasaa akaniambia ondoka hapa, mimi sitaki nikuone.
Nani?
Mume wangu
Mume wako ni mwalimu?
Amna.
Nimesikia mwalimu mwenyewe.
Anasema ondoka hapa, yani sitaki nikuone, yani toka.
Kakufukuza mwanaume. Kwa nini?
Hataki kuniona nyumbani kwake.
Kwa nini?
Akasema ondoka, lakini nikamwambia mimi siwezi kuondoka, kama unaondoka ondoka mwenyewe.
Hapo sawa.
Mimi tunabanana hapa hapa.
Mkabanana hapo hapo.
Tukabanana hapa hapa,
Mwe mnabanana hivyo hivyo.
lakini baadaye mama mkwe akaja sasa akasema turudi nyumbani, akasema mimi siendi. Nilipokataa sasa ikabidi mimi nibaki wenyewe waende. Nikawa namlilia Mungu, Mungu naomba unipiganie kwa hili jambo. Mungu akasema nabeba kila kitu naenda navyo. Nikamwambia yani vyote unavyojua hivi ni vya kwako, chukua nenda navyo. Yani mimi nitabaki kama mimi.
Sasa mama utakwenda redioni wewe, naona una mambo mengi. Sawa? Sawa eh?
Lakini mwishowe Mungu alinijibu. Sasa hivi ya safari alikataza, Mungu akaipinga.
Amen.
Sasa hivi haongelei tena mambo ya kwenda safarini nyumbani kwao. Amani imetawala katika nyumba yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenitendea mambo makubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom watu wa Mungu. Msinione nasimama hapa, ni kwa neema ya Mungu na furaha nilionayo. Mwanangu alizidiwa Jumanne saa 9 za usiku, alialisha akaishiwa maji, nikaenda government akaongezwa. Lakini roho ilikuwa inaniambia, toka hapo government ukamuone mtu wa Mungu, utakapomuona tu na mwanao atapona. Nilitoka pale jioni nikafika kwa baba, alitamka tu neno, mwanao amepona. Nikaamini, nikasema amina. Alhamisi nilikuja, akamwekea mkono, akaniombea maziwa yangu akinyonya asipate kualisha tena. Namshukuru Mungu, mwanangu amepona. Yaani ninayo furaha sana sana. Mungu awabariki sana.